Ni mara ya tatu sasa unapigana kwenye mkanda, kwa maana mara ya kwanza ulishinda, ya pili ukadefend, hii inakwenda kupigana ya tatu.
Haya, haya, haya. Camel Oil.
Hii ina maana gani kwenye career?
Hii ni mara ya pili.
Hao ni nani?
Ni mara ya pili una defend.
Kiwango Security.
Hii ina maana gani kwenye career yako wewe?
Got it. Sawa. Okay, vizuri, ningependa nipate promoter.
Sijui, inaweza kuwa ina maana nyingi ambazo siwezi kuzidadavua, lakini tu ni kwamba bado nataka kuendelea kuwa namba moja bingwa wa Afrika, na Mungu ikimpendeza nifanye kuwa namba moja ya World Champion siku moja.
Haya, naona Moma is busy but nadhani tumepata picha.
Hassan, ulipigana na bondia kutoka Ghana na ukachukua mkanda huu Patrick Allotey, na hivi sasa tena Daniel Lartey kutoka Ghana.
Tuko sawa bro? Haya, thank you so much sponsors, tunaweza kushuka and see you tomorrow.
Hii kwako inaweza ikakupa urahisi wote, kwa maana ya kwamba watu wa ukanda mmoja kupigana nao.
Haya jamani, kwa sasa tumemaliza. Tuonane kesho kama unataka interviews, karibuni sana.
Boxing ni biashara, na kwa bahati mbaya maboksa wetu wa Tanzania ndio hawajui kujiweka kibiashara. Kwa hiyo maboksa wengi wanatoka Ghana ni kwa sababu ni maboksa ambao wakipigana rekodi zao wanazitengeneza kwa sifa, wakitarajia siku moja wapate nafasi ya kucheza WBO.
DJ weka mziki kidogo bro, vipi? Tuangushe kidogo.
Kwa hiyo kutokana na kumaintain status zao za mapambano ya viwango ndio yanawafanya WBO wawachague ili wa WBO Africa makao makuu yake ni Ghana pia. Kwa maboksa wengi wanataka kupata hizo platform, ndio maana kila mtu anatengeneza rekodi yake vizuri ili ikitokea hiyo nafasi aweze kumchallenge bingwa. Ingeweza kutokea kwa Watanzania pia. Lakini sasa kwa bahati mbaya maboksa wetu wanakuwa wanacheza mapambano mengi ambayo hayana afya, kwa hiyo yanaharibu rekodi zao, kwa hiyo inakuwa hawawezi kuqualify kucheza WBO.
Champezi, bondia ambaye unakwenda kupigana naye ana nusu nyota na watu wengi wameonekana kama wakimbeza kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unaweza kuwaambiaje?
Kwa sababu rais wa WBO yupo hapa na ndo alomchagua, mngefuata mkamfanyia hii interview ya hili swali, labda mimi naweza nikalijibu kizembe.
Mwakinyo, tufahamu kwamba
Naomba dakika moja tumalize kale swala la afya. Sasa tutaendelea na interviews.
Akili zao ni za kweli. Yaani nyinyi mmeshamaliza, yaani nyinyi mmeshaanza. Mmalizie tu muondoke, anakwambia usiniambie subiri. Anaenda kwenye afya pale. Hasani anakuja. Kamera yake mwanangu inapiga kwa ajili ya shughuli ya
Mwekoro.
Daniel Lartey kuanzia 69 mpaka 72. Zaidi ya pale.
Hasani, tumalizie.
Jua kali sana.
Ahmed.
Sikiliza Champezi, twende kwa pale, kuna shughuli kwa kweli.
Tumalizie.
Au tumalize?
Tumalize.
Kwa sawa Ahmed, tumalizie.
Okay. Wa, tuko fresh eh?
Hassan Mwakinyo, tunataka tuweze kufahamu, imekuwa watu wengi sana wakikubeza katika namna ya kuchagua mapambano hapa Tanzania. Una lipi la kuambia na motisha ipi unawapatia mabondia wenzako hapa Tanzania?
Waendelee kunibeza hivyo hivyo, wasichoke.
Lakini kule kunibeza kwao ndo kunaonyesha, kunadhihirisha ukubwa wangu, na hao mabondia wanaonekana hawana sifa ndio wameendelea kunifanya kuwa namba moja Afrika. Sasa sijui kama ambao hawana sifa wanaweza kunifanya kuwa namba moja Afrika, wenye sifa wanaweza kukufanya namba moja wapi? Peponi au wapi? Hiyo ni juu yao. Kwa hivyo siku zote maishani fanya kitu ambacho ni sawa kwako na ambacho kinakupendeza wewe katika hali yoyote. Kwa hiyo niko kwenye njia yangu na naishi maisha ambayo nilikuwa naishi siku moja kuyaishi katika boxing. Kwa hiyo hiyo inatosha.
Mpinzani wako amesema hana haja ya kukufahamu wewe, isipokuwa kwenye ringi baada ya mchezo wewe mwenyewe utanyanyua mikono na kumpigia makofi kwa namna mchezo mzuri atakuonyesha. Kwa namna ulivyomtizama mpinzani wako, una nini la kumwambia?
Watu wengi wanaoharibikiwa na ndoa zao huwa wanawatazama wanawake wanavyoonekana kwenye macho yao, lakini unavyoishi na mtu ndo unamjua. Kwa hiyo majibu yake atayapata baada ya pambano kuisha na yeye katika alichokisema. Kuna swali?
Hassani amekuwa ni master sana kwenye KO. Tutegemee kesho itapatikana KO.
Kitu kimoja watu waelewe, mimi ni knockout artist. Nikiamua pambano nifanye knockout, linaisha kwa knockout. Lakini natamani pia kupata boxer ani challenge niweze kupima uwezo wangu wa kupigana raundi nyingi na maboksa walionizidi viwango wakoje. Unaweza ukawa umemzidi mtu kirekodi lakini sio uwezo. Umeelewa? Kuna watu wana maarifa lakini wako mtaani, na kuna watu hawana maarifa lakini wana vitu vingi ambavyo watu wenye maarifa hayo hawana. Kwa hiyo natamani na mimi nijifunze pia kutoka kwake, lakini kama atakuwa na pupa atalimaliza pambano mapema mwenyewe.
Mogadishu Family itakuwa ndani kesho.
Na lazima.
Hassan Mwakinyo, tuliona interview ulifanya na Zamara TV ukaweza kuzungumzia moja kati ya pambano iliyokupatia shida, na baada ya miaka miwili uliweza kumpigia simu bondia aliyokuchallenge ambaye alikuwa ni mwalimu wa kocha wako, na aliweza kukupatia mikoba na urithi na namna ya tekniki ya kuweza kupambana kumaliza mapema. Tutegemee kesho tekniki hizi zitatumika kwa ajili ya kumaliza raundi mchezo wangapi?
Nyinyi njooni muangalie boxing tu. Kichosha.